Na mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesisitiza umuhimu wa hazina ya NG-CDF katika kukuza usawa na maendeleo nchini. Kauli hii imejiri siku moja tu baada yake kupongezwa kwa utendakazi wake na mashirika ya Mizani na Superbrand Africa, akiorodheshwa kama mmoja wa wabunge bora nchini.
Asante.
Survey imefanywa mahali kama Kibarani, hakuna ledhani kutajengwa shule. Barabara hii Kabro, mimi ndio wa kwanza. Shule hii mimi ndio nimeweka hapa. Kuna yale ambayo tumeweza kufanya, kuna yale ambayo utakuwa ni magumu kufanya, lakini twajizatiti. Leo hatungesimama mbele ya watu. Babu Owino number one, number two Badi ametai na Didmus Barasa, number 3 Patrick Makau wa Mavoko, number 4 Makilap wa Baringo. Leo mwamuonaje kijana wenu mwepesi? Baada ya namba 1 ni namba 2 peke yake Kenya mzima. Mpigeni makofi jamanini, kusimamishwa mbele ya watu. Watu wangu, na dedicate nguvu yangu kwenu. Hakuna amount of money ambayo naweza kuwapa, sina pesa hiyo, lakini kama binadamu, the only way to appreciate your people is to offer yourself to them by giving them good service delivery, na ndio hii ambayo tunawapatia siku hii ya leo.
Tulitamani shule ijengwe na nashukuru maombi yakajibiwa. Saa hii tumepata shule na watoto tunaomba waletwe. Naomba mheshimiwa, tukijaliwa katika mipango na mikakati ya CDF, kama tutaanza kujengewa junior secondary kwa sababu tumefika grade 6, ili mwaka ujao grade 6 wafanye mtihani hapa na waingie JS hapa hapa.